Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Leo hii ikiwa katika mwendelezo wa darsa ambao ilisimama hapa katikati, darsa ambayo ilikuwa ikizungumzia masailu jahiliya, masailu jahiliya. Wale ambao hawakuhudhuria darasa hii katika vipindi vya mwanzo, basi darasa hii inahusika na kuwazindua Waislamu waumini, hasa katika zama hizi, kuwazindua na kuwafahamisha ya kwamba kabla ya huu Uislamu walikuwepo watu wakiishi, walikuwepo watu wakiishi, na hao watu ambao walikuwepo miongoni mwao walikuwa ni Mayahudi na Manaswara, pia walikuwepo washirikina kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mayahudi na Manaswara ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia kitabu. Manaswara wakawa wametumiwa mtume, au Mayahudi wakawa wametumiwa mtume ambaye ni Musa alayhi salam. Na Musa alayhi salam akawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kitabu ambacho ni Taurat, na wakatakiwa hawa watu wakifuata kitabu hichi chao cha nabii wao na wapate mwongozo wao. Na baada ya Musa alayhi salam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Isa alayhi salam, kisha akamteremshia kitabu ambacho ni al-Injil, Injili. Kwa hiyo Mayahudi ndio ambao wanajinasibisha na Taurat, na Manaswara ambao ni Wakristo ndio ambao wanajinasibisha na Injili. Hawa wote walienda kinyume na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walienda kinyume na maelekezo waliopewa na mtume wao, wakafanya walioyafanya, wakabadilisha dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha kwao mpaka alipokuja kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiki kitabu au hii darsa inakuja kuzungumzia yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya hawa watu, ikawa ni sababu ya wao kulaaniwa, ikawa ni sababu ya wao kupotea. Mambo ambayo yanafanywa na watu katika zama hizi Waislamu, yaani katika zama hizi wako Waislamu ambao wanafanya mambo kama ya walikuwa wakiyafanya Mayahudi na mambo ambayo walikuwa wanayafanya Manaswara, ikawa ni sababu ya kulaaniwa. Kwa hiyo sisi hapa katika darasa hili tunazinduana Usifanye haya mambo, usifanye haya mambo. Na hatuwezi kujua ni mambo gani haya mpaka tusome. Tusiposoma tutafanya kwa sababu hatujui. Ni kama vile mtoto wako mdogo, mtoto mdogo kuna mambo anafanya na hauwezi ukamlaumu kwa sababu hajui, lakini ukishamlaumu, ukishamfundisha, ukamwelekeza akafanya, basi hapo ndio baada ya hapo huwa inakuja adhabu, anaadhibiwa. Kwa hiyo na sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake huwa hawaadhibu mpaka wafikishie mtume, awatumie mjumbe, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuwachukulia hatua ya adhabu watu mpaka tuwatumie mtume. Kwa sisi tayari tumeshatumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume tayari amefikisha na akawafikishia masahaba wake, masahaba wakawafikishia waliokuja baada yao mpaka elimu ikatufikia sisi, kabiran an kabir, kutoka kwa wanachuoni wakubwa kwenda kwa wengine, hivyo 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 mpaka elimu ikatufikia sisi. Na ndivyo itakavyokuwa hivi hivi, watu wakifundishana, wakizinduana ila qiyam saa. Na ikisemwa kwamba ambaye hajui haadhibiwi, huwa inaangaliwa pia huyo ambaye hajui yupo mazingira gani. Mtu ambaye anaishi vijijini huko ambapo hakuna mlinganizi yoyote analingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa mtu huyo hajui mal kitabu wala al-iman, hajui kitabu Qur'an kitu gani wala imani kitu gani, hajui. Hakuna mtu aliyemfikishia, kaishi tu hivyo, wala hajawahi kusikia kukisemwa. Huyu ndiye anayekusudiwa, lakini si yule ambaye anaishi katika mazingira ya watu ambao wanalingania katika dini, lakini yeye hajihusishi nalo jambo, ikawa ni sababu ya kutokujua mambo mengi, akawa anayafanya kwa ujinga. Huyu naye ataingia katika kundi hili, ataingia huyu naye huyu hataingia, huyu hataingia, bali huyu ataingia katika kundi la watu ambao wamepuuzia wito wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepuuzia. Nadhani maduati na makhatibu na maimamu na wengineo ambao wao wameamua kubeba jukumu hili ambao wamelibeba, walikuwa nao mitume na manabii, wanafanya kazi hii ya kuwafikishia watu na kuwazindua watu na kuwahamasisha watu. Kwa hiyo kazi inabakia kwa wao, atakayetaka atafuata, atakayetaka ataacha. Kwa yule ambaye atasikia wito na akaupuuzia, ikawa ni sababu ya kutokujua, hana wa kumlaumu, hana wa kumlaumu, sababu mwenyewe ndiyo sababu. Lakini yule ambaye hakupata wito wowote, hakulinganiwa na yoyote, hakujua chochote, huyu hawezi kuadhibiwa, kama ambavyo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye pia amejua, akafundishwa, akajua, akaelewa, lakini hakufanyia kazi, pia huyu ataingia katika adhabu, kwa sababu lengo ni ajue ili kama amekatazwa aache. Lengo ajue ili kama ameamrishwa afanye.
Lengo si kujua tu basi nimeshajua. La, ukishajua inatakiwa ufanyeje? Ufanye, ndio lengo lake. Ndio maana ya kutuma mitume katika umma huu. Kwa hichi kitabu kinatufundisha na kinatuzindua mambo ambayo walikuwa wakiyafanya Mayahudi, hasa hasa Mayahudi ndio tutawasikia huko. Mayahudi na mushrikun, washirikina na Manaswara pamoja, sababu ndio walikuwepo hawa kabla ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wameharibu haribu dini zao mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa. Kwa siku ya leo tutaanza au tutaendelea na masala ya as-sabi'atu wal khamsun, masala ya 57. Tutasoma mpaka masala ya as-sabi'atu wa sittun, mpaka masala ya 67, mpaka masala ya 67. Nadhani mshaiona, si ndio? Na masala ya ngapi? Ya 57, ambayo inasema tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi, tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi, ndio inaanzia hapo. Na tukiendelea na masala hii, jambo hili katika mambo ambayo walikuwa nayo watu kabla ya Uislamu, ambao ni mas'alatun min masail al-jahiliya, jambo katika mambo ya kijahilia, mambo yaliyokuwepo kabla ya Uislamu. Tahrifu al-kalimi an mawadhi'i ni kuligeuza neno na kuliondosha katika sehemu yake. Na haya maneno ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi walikuwa wanabadilisha yale maneno waliopewa katika Taurati, wanabadilisha, wanaweka yale ambayo yanaendana na nafsi zao. Kwa hiyo tahrifu al-kalimi an mawadhihi imma bitaghyiri alfadhihi, hii inapatikana ima kwa kubadilisha yale maandishi yenyewe, wa imma bitaghyiri maanihi, na ima kubadilisha maana. Lafdhi inakuwa ni ile ile, lakini mtu anasoma aya anafasiri anavyojua yeye. Wa imma bihima ma'an, au kubadilisha vyote viwili, kubadilisha lafdhi na maana pia. Lengo ni nini? Lengo ni kupotosha na kufanya yale mambo ambayo yanaendana na matashi yake au matamanio yake. Na masala athaminatu wal khamsun, masala ya 58, layu al-alsinati bil kitab, layu al-alsina, kupindisha ndimi, yani wanageuza ule usomaji, wanageuza usomaji. Inapotakiwa kusoma sivyo wanaposoma wao, kwa lengo la kubadilisha na kufanya talbis, kuchanganya watu. Na haya mambo yanapatikana ukisoma Sura An-Nisa. Sura An-Nisa aya ya 46, aya ya 46 utakuta haya mambo ambayo walikuwa wakiyafanya Mayahudi. Kwa Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya hii aya. Subhanahu wa Ta'ala anasema sura hii, kwenye hii aya anasema minal ladhina hadu, katika wale Mayahudi, na hapa wanazungumziwa wale wanachuoni wao, mashehe wao wa Kiyahudi. Minal ladhina hadu, Yuharifuna al-kalima an mawadhihi, wanabadilisha maneno, wanaweka sehemu zisizokuwa za kwake. Wayaquluna, na wanasema sami'na wa asaina, wanakuwa hapa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwamba yuharifuna al-kalima an mawadhihi, kwamba wanabadilisha maneno wanaweka sehemu zisizo, ikiwa ina maana ya kwamba hao Mayahudi ndani ya vitabu vyao kumetajwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yupo nabii atakuja ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana sifa hii na hii na hii na hii na hii. Hizi sifa zimo kwenye vitabu vyao. Sasa kwa lengo la kuficha hii haki isijulikane kama huyu Muhammad ndo mwenyewe ambayo tumeambiwa ndani ya Taurat, wanabadilisha yale maneno, wanabadilisha zile maana ili wasije wakaonekana wao wako katika upotofu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anawalingania wanasema sami'na wa asaina, bimaana sami'na, tumesikia lakini tumeasi. Sawa, tumesikia na tumeasi. Kwa hii ndio ilikuwa desturi yao, sami'na wa asaina, sami'na qawlaka wa asaina amraka, tumesikia kauli yako lakini amri yako tumeasi. Tumekusikia lakini hatukufuati, hatufanyi hivyo, ila tunakusikia. Kwa hiyo wamekuwa wakimjibu hivyo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi. Ila akhir aya, mpaka mwisho wa aya ambayo inaashiria kwamba hawa Wayahudi ndivyo walivyokuwa, ikiwa ina maana kwamba katika zama hizi wapo watu wako katika sampuli hiyo ambao wanaambiwa mambo katika dini hawayafuati, anakusikiliza hapo anakuacha kama ulivyo na yale uliyomwambia. Hizi ni katika tabia za nini? Za kijahilia. Au wakawa wanabadilisha zile maana ambazo zimekusudiwa ndani ya Qur'an. Na hili ndugu zangu katika imani, kama nyinyi mtakuwa mnafuatilia, mtaligundua hili. Na hili mtaligundua wapi? Mtaligundua kwa mashehe wa kisufi. Mtaligundua kwa mashehe wa kisufi ni namna gani wanabadilisha maana za Qur'an kwa ajili ya kutetea mambo yao maovu, kwa ajili ya kutetea bid'a zao. Bali wanafika mbali zaidi mpaka wanafikia kupingana kabisa na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatamka. Kwa hiyo ni hatari. Mwisho wa hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawaelekeza hawa watu, anasema walau annahum qalu sami'na wa ata'na, lau kama wangesema tumesikia na tumetii, yani sami'na qawlaka wa ata'na amraka, tumeisikia kauli yako tumetii amri yako. Na hivi ndivyo ambavyo atakiwa Muislamu awe, sio unasikiliza alafu nakuachia kwamba ushamaliza anaenda zako. Si desturi ya Muislamu. Muislamu hayuko hivyo. Hizi ni tabia za nani? Za Kiyahudi, tabia za Mayahudi. Au kubadilisha sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bikufrihim fala yu'minuna illa qalila.
Subhanahu wa ta'ala anasema lau wangesema sami'na, tumesikia, wa ata'na, tumesikia, wasma' wanzurna, kwamba yeye mtume tusikilize, yani mtume awasikilize, yani mtume awape masikio yake wamsikilize, awasikilize na wao wamsikilize. Lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, lakini wao walisema wara'ina, ira'ina itakuwa na ruuna layyan bi alsinatihim, kama ilivyokuwa mwanzo. Wana maana kwamba wanamtukana nani? Wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kwa upande wao kwenye lugha yao ya Kiyahudi ni matusi haya, lakini wakiyatamka kwenye Kiarabu kana kwamba yana maana nzuri, lakini kumbe wao wamekusudia maana mbaya, wakabadilisha. Baada ile ndhurna wakasema wara'ina, wao Mayahudi, lakini ndani yake wanakusudia matusi. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau kama wangebadilisha wakasema kama vile walivyoambiwa waseme, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, wa aqwam, na ingekuwa ndiyo imesimama zaidi jambo hilo, imesimama vizuri zaidi. Lakini la'anahum Allah bikufrihim, Allah amekwisha walaani hawa kwa ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hawawezi kuamini hawa isipokuwa kidogo sana. Yaani mambo watakayoyaamini ni kidogo, mambo ambayo hayawezi kuwanufaisha. Yaani hiyo kidogo wanayoiamini wao haitokuwa na manufaa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuambieni kwamba ukitazama jambo hili katika jamii yetu ya sasa, wanaoingia katika sura hii ni watu gani? Ni wale mashehe wa kisufi. Mashehe wa kisufi humu wanaingia vizuri, kwani wao wanayafanya haya mambo, na hata mkiwaambia hawawezi kukusikilizeni, illa ma rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Allah amemrehemu, akamhurumia, akamuongoza mwenyewe. Lakini wao hawakusikilizi, bali wanazidi zaidi kuharibu, kutetea yale maovu yao, na wala hawawezi kuwaona wakizuiana wao kwa wao. Nilimsikia mmoja katika masufi hapa, kwenye mfano, kwa sababu sasa hivi mambo sasa hivi yako wazi, sio kama zamani. Sasa hivi mambo yako wazi. Kwa hiyo anayepotea apotee mwenyewe, anapotea mwenyewe wazi wazi, lakini mambo yako wazi. Kabla hicho nitaka kusema, kwa hiyo mfano, Sheikh wa mkoa ambaye anaitwa Walid, si ndivyo? Walid, Sheikh wa mkoa, alizungumza maneno ambayo ni maneno ya washirikina wa zamani walikuwa wakiyazungumza. Ndio hayo hayo masai ya jahilia, mambo ya kijahilia. Alizungumza maneno gani? Ya kuwaalika watu, anawaalika watu waende wakawaombe watu wa makaburini, wakawaombe. Akasema kabisa, akasema tutawaombea wao na sisi tutawaomba wao watuombee. Haya maneno 100%, yani yanaendana sambamba na yale maneno walikuwa wakiyasema kina nani? Mushirikina zamani. 100%, yani hakuna tofauti kabisa. Lakini wakiambiwa hawabadiliki, wanabakia vile vile. Bali kuna watu bado nao hawa ndio wa kuwahurumia sana. Hawa watu wanahurumiwa sana sana, wale wanaofuata, yani wanasema taqlidul a'ma, ufataji wa upofu. Sababu kipofu yeye haoni mbele. Kwa hiyo wewe ukimpa mti ukamshika mkono, utakapompeleka ndiko atakapoenda, si ndivyo? Kwa sababu yeye haoni. Kwa hiyo hawa wanaofuata hawa mashehe wanapotezwa, hali ya kuwa wana macho na wana masikio na wanasikia, Sasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna hoja. Hizi lawama zitakuwepo siku ya Kiyama. Watalaumu, watawalaumu mashehe zao. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna sabila. Watasema watu, ee Mola wetu, inna ata'na sadatana, sisi tumewafuata, tumewatii hawa mabwana wetu wakubwa hawa, wakubaraana, na hawa wakubwa zetu, sisi tumewatii hawa. Wao walikuwa wanatuambia sisi tunafanya, fa'adhalluna sabila, ikawa ni sababu ya kutupoteza sisi. Wanaombea sasa, wanaombea dua, rabbana atihim dhu'fayn min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Ee Allah, tunakuomba hawa viongozi wetu waliokuwa wanatupoteza uadhibu adhabu mara mbili. Atihim dhu'fayn min al'adhab, wape adhabu mara mbili. Wal'anhum la'nan kabira, na watupilie mbali kabisa na rehema zako. Lakini wakati huo wote wako motoni. Nasallallahu salama wal afia. Tunaomba Allah Subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu za moto. Kwa Muislamu hutakiwi kufuata hali ya kuwa wewe una akili, ukielezwa unasikia, alafu bado unafuata mtu. Tena wakati huo huo umeshasikia kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba hilo jambo ni ushirikina hilo, na ushahidi ni moja mbili tatu, bado hayo pia unasikia, lakini bado unasema nitamfuata yule. Haya ndio walikuwa nayo washirikina. Ibrahim alayhi salam alipokuwa akiwalingania washirikina, walikuwa wanamwambia inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, qalu inna wajadna abaana ala umma. Ndivyo walikuwa wakisema hivyo. Ibrahim alayhi salam alipokuwa akiwalingania watu wake waache ushirikina, msiabudie masanamu, walikuwa wanamjibu vipi? Wanasema sisi tumewakuta wazee wetu, mababu na mababu wakifanya hizi ibada hii mila, na sisi tunapita humo humo. Sisi tunafanyaje? Tunapita humo humo. Wewe Ibrahimu, wewe nenda zako na tauhidi yako, sisi hatukufuati. Sasa Muislamu, wewe Muislamu hutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu utaingia motoni na huna uwezo wa kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu salama wa afia. Inatakiwa maadamu Allah amekupa akili, wale watu wa motoni miongoni mwa sababu ambazo watazitoa zilizowafanya kuingia motoni, watasema kwamba tulikuwa hatutumii akili. Wataulizwa, watasema law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Watasema law kunna nasma'u au naqilu, lau kama sisi tungekuwa kule duniani tunayoambiwa kwetu tunayasikiliza vizuri na tunayafanyia kazi, au naqilu, au tunatumia akili zetu kuangalia kinachofaa na kisichofaa, tukafuata kinachofaa tukaacha ambacho hakifai, tungekuwa hivyo sisi duniani, ma kunna fi ashabi sa'ir, wala tusingekuwa katika miongoni mwa watu wa moto wa sa'ir. Sasa hii haisaidii, sababu haya maneno wanazungumza watu wako wapi? Kwa motoni, haina faida, haina faida. Faida ni hapa duniani tunapoambiana hapa, huyo shehe wako mfuate, kwani yeye si mwanadamu kama wewe? Mfuate, muulize, kwa sababu ile dini sio ya kwake, ile dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mfuate, muulize, kwa nini hawa wanasema hivi na wao wanasema hivi, akubainishie, kwa sababu haki siku zote huwa ipo wazi. Tena jambo la shirki liko wazi, kwa sababu mwanadamu kaumbwa hivyo, kumjua nani? Subhanahu wa ta'ala, amuone peke yake. Tunakuta kwa sababu aliyesema ni shehe wa mkoa, yani hili ndio lile linadanganya watu, kwa sababu aliyesema ni shehe wa mkoa, kile kuwa ni shehe wa mkoa maana kwamba hawezi kuwa shehe wa mkoa isipokuwa na elimu kubwa sana.
Kwa hiyo kama anakuwa na elimu kubwa sana akosei, hawezi kukosea, akuwa sahihi. Sasa sio mkoa akosei. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakosea? Kwa hiyo Allah akisema wewe hicho unachokifanya ni ushirikina, shehe wa mkoa akasema sio ushirikina, wewe unamfuata shehe wa mkoa, ndio utarudi huko. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Lau kama sisi tungekuwa tunasikia vizuri kweli, tunatambua mambo, tena tunatumia vizuri akili zetu, tusingekuwa miongoni mwa watu wa sa'ir. Sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni shehe wa mkoa sasa, na tayari ashabainishiwa. Wapo na wengine ambao bado nao kuna watu wanaowafuata. Kuna mmoja nimemsikia majuzi katika ile shubha yao ambao wanaileta ya kusema kwamba tauhidi haigawiki katika vigawanyo vitatu, ni moja. Kwa hiyo nyinyi ambao mnagawa tauhidi ni sawasawa na manaswara ambao wana miungu mingapi? Wana utatu mtakatifu, si ndivyo eh? Kwa hiyo nyinyi mkisema kwa tauhidi tatu mnafanana nao. Huyu mtu katika kutaka kuendelea kutetea hili jambo lake alisema maneno, akasema kwamba baada ya kubainishiwa, akasema kwamba tukumbuke ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia washirikina, anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza washirikina ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo wanaitwa washirikina, si ndivyo eh? Lakini wanakiri kwamba muumbaji ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ina maana wao wana sehemu katika tauhid, wana sehemu katika tauhid. Sasa huyu kazungumza maneno gani? Akasemaje? Inawezekanaje mtu akawa anaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji wa mbingu na ardhi na ndio mteremsha riziki na ndio mteremsha na ndio mwendeshaji wa viumbe, afu wakati huo wawe washirikina? Inawezekanaje hilo jambo? Hivi mnaelewa vizuri? Inawezekanaje? Lakini mimi nikuulizeni swali. Haya maneno kayasema nani? Ni nani kawaita hao kuwa ni washirikina pamoja na kwamba wanamuamini kwamba yeye anaumba mbingu na ardhi? Ni nani? Ni nani? Ni Allah mwenyewe akasema ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba inawezekanaje mtu akaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu, yeye ndio muumbaji wa mbingu na ardhi na ndio mwendeshaji wa kila kitu, inawezekanaje mtu aamini hivi afu awe mshirikina? Swali hili unamuuliza nani? Hili swali unamuuliza nani? Si unamuuliza aliyesema, ambaye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe leo hii unakuwa na ujasiri, una ujasiri wa kujiona una elimu ile kufikia mpaka kumhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una elimu na kufikisha hapo. Haya maneno yanazungumza yapo kwenye mitandao utakuta. Sasa hivi huyu mtu huyu mathalan amesahau yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasemaje? Akasema hivi kwamba wewe unajuaje huyo Mungu wao, huyo Allah wao, huyo Allah ndio huyo unayemjua wewe? Je, kama wao wanakusudia Allah mwingine, yani wana Allah mwingine, sio huyo? Kwa sababu angekuwa ni huyo Allah singefanya ushirikina. Sina elewa vizuri. Huyu anazungumza haya maneno anajiamini na anasifiwa kwamba ana elimu.
Alhasil kwamba ni mshirikina na ni mchawi, lakini bado watu ni vipofu, hawaoni. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, watu bado wana macho lakini hawaoni kwa yale macho. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio lakini hawasikii. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo lakini mioyo yao haiwafanyi kutambua mambo, bado wanaamini kwa sababu tu anaitwa yule shehe, anasifiwa, ana elimu nyingi na nini. Nasallallahu salama wal afia. Kwamba yule itakuwa ni Allah mwingine, ingekuwa ni Allah mwenyewe asingemshirikisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala haya mambo ameyakariri sana ndani ya Qur'an. Na sehemu zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia washirikina miongoni mwa baadhi ya matendo yao, wanakuwa wanamuelekea Allah peke yake, huyo huyo wanayemwamini kama ndio muumbaji wa kila kitu, na muda mwingine wanamshirikisha. Allah akasema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun, idha hum yushrikun fa idha rakibu fil fulki.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.